Kwa maana Tanzania tunavyozidi kushinda, tunavyozidi kufika hatua kubwa zaidi na kuchukua ubingwa huu wa CHAN, kuna sifa kubwa ambayo tunaweza tukawa nayo, na hata kwenye vile viwango vya FIFA pamoja na CAF tunasogea kutokana na michuano ambayo tunashiriki. Ni michuano mikubwa kwa upande wa CAF. Tunafahamu kwamba kila mchezo ambao timu ya taifa inapocheza kuna pointi huwa zinaongezeka katika vile viwango. Kwa hiyo kama tumeweza kuchukua ubingwa au tukifanikiwa kuchukua ubingwa wa CHAN kwa maana ya mwenyeji wa kwanza Tanzania, ni sifa kwetu, lakini ni tunasogea katika viwango ambavyo tulitamani kuvifika. Ni hivyo hivyo kwa upande wa Kenya, ni hivyo hivyo kwa upande wa Uganda, kwa sababu wote ni wenyeji, ni ushirikiano wa mataifa matatu, Tanzania, Kenya na Uganda. Kwa hiyo kila mmoja hapa anapambana kwa upande wake. Tukitazama mazingira ya Tanzania, kuna goli la mama, umeona mpaka Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu anaweza kuweka nguvu, maana yake kuna Samia Suluhu Hassan, maana yake kuna jambo kubwa ambalo taifa tunahitaji kuweza kulifanya.
Samia Suluhu Hassan.
Nenda kwa upande wa Ruto, upande wa Kenya, amekuwa muwazi kabisa, huku kuna goli la mama, kule kuna fedha kila mechi, sare ina fedha yake, ushindi una fedha yake. Kwa hiyo unaona hata motisha na morali kutoka kwa viongozi wa juu imeambatana pia na kiwango cha pesa ambacho kinatolewa. Huku upande wa goli tunafahamu pesa yake, lakini upande wa Kenya kila mchezo mchezaji anapata dola milioni, yaani fedha ya Kenya milioni 1 ni sawasawa na milioni 16 za Kitanzania. Yani kila mchezaji, yani Kenya si wameshinda jana si juzi Jana kila mchezaji amepata milioni 1 ya Kenya sawa na milioni 16 Tanzania, na jumla ya fedha ambayo imewekwa kwa taifa la Kenya kupitia Rais Ruto, rais wa nchini Kenya, ni fedha ya kwa upande wa Kenya ni milioni 600.
Jana.
Ukigeuza hiyo ni inasogelea bilioni nao. Kwa hiyo ukitazama mazingira ya ushawishi, nguvu, motisha, inakupa picha kwamba taifa kama taifa au nchi kama nchi ambazo zimekuwa wenyeji zinaufikiria sana ubingwa wa CHAN ili kuweza kuleta heshima kwa upande wa taifa na kuleta nguvu kwa upande wa mashabiki ambao wanawashabikia.
UFM kutoka